Ndugu zangu, tumesoma katika kitabu cha Mika, nami ningependa turudie kusoma mahali pale, Mika sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye ameuhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya tuliyoyasoma katika kitabu cha Mika ni unabii ambao Mika anautoa katika Yuda na Israeli, kwa maana ya kwamba atatokeza mtawala. Lakini kabla ya kuzungumzia kwa habari ya mtawala, wale mliokuwepo siku ya jana jioni na wale mliofuatilia ibada yetu labda kwa njia ya mtandao popote pale, tuna series ya somo hili ambalo tulilianza Jumapili, lakini jana jioni nikamega kipande na leo tutaweza kuendelea kuruhusu mpango, mapenzi, kusudi la Mungu maishani mwetu. Tunaposhangilia kuzaliwa kwake Yesu Kristo ambaye alitabiriwa na manabii miaka mingi iliyopita, kuna namna tofauti tofauti ambavyo amesemwa. Kumbuka nilisema mpango wa Mungu unaweza ukaja kwetu kwa njia ya lugha rahisi, lakini pia inaweza kuwa kwa njia ya kikatili, kaonekana kama ukatili fulani. Lakini pia nilisema makusudi au mapenzi au mpango wa Mungu unaweza ukatimilika kwetu au ukatekelezeka kwetu, ukawa umekuja kwa njia ya mafumbo na tunahitaji neema ya Mungu kuelewa. Sasa Yesu katika kuzaliwa kwake, manabii wametabiri juu ya ujio wake, na ujio wake Mika anatuleta katika maandiko mahali hapa. Anaanza kwa kusema, sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amemhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Tafasiri ya maneno haya, kuna watu wamejaribu kutafasiri moja kwa moja wakisema anaposema watampiga shavuni, kumbuka Yesu alipigwa kofi, lakini pia alifanyiwa dhihaka na vitu mbalimbali. Wako watu wamejaribu kuzungumzia direct juu ya Yesu kwa Israeli na Yuda ambaye ametawanyika tawanyika. Sasa ule mstari wa pili unatupeleka mahali ambapo inasema Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati toka za Joshua na hata watawala na waamuzi wengine, namna ambavyo Bethlehemu ilivyoonekana, ukiangalia miji mingine iliyoheshimiwa, iliyopewa hadhi ya majiji au maeneo mashuhuri, Bethlehemu haikuwa miongoni mwao. Pamoja na kutokuwa miongoni mwa maeneo mashuhuri, bado kulikuwa na sifa fulani ambayo Bethlehemu ilikuwa imebeba. Katika uongozi tofauti tofauti, ilianza kupoteza hata kile ilichokuwa nacho, na ikabaki Bethlehemu ambayo haina sifa yoyote. Lakini hii Bethlehemu tunayoizungumzia ni eneo ambalo lina ardhi yenye rutuba kiasi kwamba climate yake au hali ya hewa, mazingira yale, chakula kipo, watu wanaweza kulima na wakatoa chakula, zabibu na vitu vingine. Tunapozungumza juu ya Bethlehemu, Bethlehemu maana yake imetokana na maneno mawili. Bet ni nyumba na lehemu ni ya chakula au ya mkate, a house of bread of food. Sasa Bethlehemu tunapoizungumzia juu ya ujio wake Yesu Kristo, nyakati hizi ikiwa ina utabiri unakuja, Israeli au Uyahudi, hasa katika miji ambayo ilikuwa imeshajiwekea mizizi na kujulikana kuwa ni miji yenye heshima, Bethlehemu hakuwa miongoni mwao, lakini unabii ulikuwa unasema atatokea mtawala kwako wewe uliye mdogo, kwako wewe usiye na heshima, kwako wewe usiyetambulikana na usiyepewa heshima yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu sikiliza, ukiwa uko hapa ibadani na wewe unayefuatilia mahali popote kwa njia ya mtandao, ninazungumza hivi. Leo unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao dunia haikuthamini. Unaweza ukawa miongoni mwa watu wanaofanya kozi, unapowaambia wengine ninafanya degree ya, nasema nani aliyekuchagulia? Nani aliyekushauri? Hivi ulikosa kozi nyingine? Unaweza ukawa miongoni mwa watu hawa. Unaweza ukawa unafanya biashara fulani na watu wakikuona wanakuuliza, hivi wewe biashara hii ungekuwa umeshafika China, akili yako ingekuwa imeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe maisha ulio nayo, kuna mazingira ambayo unafika mahali kutangaza unachokifanya, au mme wako, mke wako, watoto wako, kuna mahali ni kama vile no, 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 no. Kuna hali fulani ambayo unajiona wewe mwenyewe ni mtu ambaye hufai, ni wa chini. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, na wengine yanatokea haya kwa sababu inawezekana kuna mambo mabaya yametokea maishani mwao. Kwa hivyo inafika mahali mahubiri yake yeye mwenyewe ni kujihubiria ya kwamba mimi ni mtu wa chini, ni mtu asiyefaa, yaani mimi ni mtu ambaye sina chochote. Unaona wengine, unaona wale, unaona wale waheshimiwa, unaona wale watu ambao ni mashuhuri, Wako watu ninazungumza na ninyi, wengine mnasema afadhali ndoa za wale, afadhali masomo ya wale, afadhali ofisi ya yule, afadhali kwaya ya yule, afadhali watoto wa ile familia, lakini wa kwangu, wa kwetu. Kuna mahali unaweza ukawa unajiona maisha yako yako chini. Mambo mabaya yanapotokea, unaweza kujisikia kushushwa, kumalizwa, kutokuwa na thamani yoyote. Bad things happen. You can feel crushed or inadequate. Na unapojisikia hivyo au unavyojihisi hivyo, kuna kitu kinaendelea, kinasema, na unaendelea na kuhangaika namna hiyo. Unaona wewe ni wa hivyo, wewe umeumbiwa hivyo, wewe umewekewa maisha ya namna hiyo. Lakini mtazamo mwingine, mambo mabaya yanapotokea, wengine wanafanya hivi. You can accept the challenge. Unakubali ya kwamba tatizo hili lipo, lilitokea, ndio nilifiwa, ndio nilidhulumiwa, ndio yani mambo yalitokea, na unakubaliana na changamoto hiyo, unawaza namna ya kutoka katika changamoto hiyo. Nini kinachotokea? Unaendelea mbele, unasonga mbele na maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mika anapozungumza maneno haya, kwanza Mika limetokana na jina refu linaloitwa Mikaya, na likafupishwa katika Mika, lakini maana ya jina hili Mika nani, maana yake ni nani kama Yahwe. Bwana asifiwe. Jina hivi, jina lako maana yake ni nini? Bwana asifiwe. Akina Lubadanja, hiyo jina maana yake ni nini? Wewe maana yake ni nini? Mika maana yake nani kama Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Katika ujumbe wake Mika anaonyesha katikati ya familia hii ya Israeli kuna hukumu inapita ya Mungu mwenyewe kwa watu wake. Kwa sababu gani? Walishindwa kushika agano la Mungu na wao. Kwa hivyo haya waliokuwa wanayapitia, walitawanyika, waliteswa, walihangaika, ilikuwa ni hukumu ya Mungu inapita. Unakumbuka nimekwambia mwanzoni, mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu yanaweza yakapita kwako ukifurahia. Unakunywa na chai unasema, nimemuona Bwana. Sante Mungu wa mbinguni. Lakini kuna mpango wakati mwingine wa Mungu unapita, chai hainyweki, soda hainyweki, sijui kitu gani, mnajiuliza tutaishije, tutafanyaje, hivi nitatoboa toboa namna gani? Lakini bado pia katika hayo kuna mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa Yuda walikuwa katikati ya hukumu ya Bwana, lakini kumbe kulikuwa na mpango wa Mungu. Adhabu ya Mungu kwa taifa hili inaonesha Mungu analipenda. Haleluya. Pamoja na kushughulika na hukumu, Mika anaonyesha katikati ya hiyo hukumu inayopita kuna kitu kinaitwa urejesho, restoration. Mungu alikuwa akitenda. Haikuwa kitu ambacho ni cha rahisi. Lakini ninachotaka kusema mahali hapa, sikiza. Huyu nabii, minor prophet, Nabii Mika, tumaini lake ni kuwa pamoja na watu wake huyu Mungu wa mbinguni kuhukumiwa na yeye mwenyewe, kulikuwa na mabaki, Kulikuwa na mabaki, remnants. Hawa remnants au haya mabaki, masalia, ilikuwa ni kwamba Mika anavyoyaona haya masalia. Kumbuka wana wa Israeli walisambaa, wengine waliuawa, wengine walikatiliwa mbali, walifanyiwa vitu vya ajabu, lakini kulikuwa na mabaki. Hayo mabaki katika unabii huu Mika naona hawataendelea kuwa chini ya watawala kina Nebukadreza, sijui na wafalme wengine wowote wale, hawatakuwa chini yao, isipokuwa anachokiona Mika ni kwamba watakuwa chini ya utawala wa Mesaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi, mtu wa Mungu, unaweza ukalia, unaweza ukahangaika, unaweza ukatapatapa, unaweza ukafanya lolote lile, lakini kama moyo wako bado uko kwa Mungu, Mungu mwenyewe anahakikisha, anajua wewe ni baki lake, wewe ni mtu wake. He will fight for you. Bwana asifiwe. Atakupigania, atanipigania. Kuna watu mnanisikiliza, wengine wetu au wengine wenu tumepita kwenye familia zenye changamoto. Jana nilisema, sijui labda Mheshimiwa hayati Nyerere inaweza kuwa labda kwake ilikuwa afadhali, maana amezaliwa kwenye familia ya kichifu. Waliheshimika, wengine walipeleka vyakula, wengine walipeleka hiki, lakini mazingira ambayo nataka kusema, jana niligusia nikasema ya kwamba sielewi watu wa Butiama wakati huyu mheshimiwa anazaliwa. Na mnajua mwili wa Mwalimu Nyerere amekuwa tu na mwili, si mnaujua? Mnaukumbuka? Bwana asifiwe. Akijipanga na marais wengine, kama hajatambulishwa na watu hamjui, wanaweza wakauliza kwani rais yuko wapi? Alikuwa na mwili ambao ulikuwa hivyo. Sasa utotoni mwake ilikuwaje? Halo? Halo? Inawezekana kuna watu walikuwa wanamwona tu Julius, wengine hata wanamtimulia vumbi, wanamkanyaga, hawajui the man to be kwamba ndiye baba wa taifa. Nikasema hivi, kuna watu saizi tunakuonaona tu kama vile ni mtu wa kuja, tunakaa na wewe tunakuonaona tu, lakini hatujui kesho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa kuna watu tumepita kwenye familia ngumu. Ukipewa microphone saizi utestify maisha ulioyapitia, I say tunaweza tukajua ndo wewe profesa, wewe ndo wewe daktari, ndo wewe HR, ndo wewe CPA fulani, ndio wewe mwanasaikolojia, ndio wewe mwanasheria, ndio wewe daktari kwa namna yoyote, ndio wewe leo unayemiliki milioni 300 hadi 500 bilioni, ndio wewe. Kuna mtu mmoja anaitwa Abe Faria, mtoto wa matajiri, baba na mama walikuwa matajiri. Lakini unajua huku duniani na kwenye familia, wazazi wenzangu, tutulieni kwenye familia na Mungu atupe neema. Kuna mahali watoto huwa tunawapitisha pagumu, pagumu. Anajiuliza, niegemee kwa mama, niegemee kwa baba. Mtoto anabaki yuko mahali pale. Abe Faria, wazazi hawa pamoja na utajiri wao walitengana. Walipotengana, akiwa katika umri wa miaka 15, walijikuta wamekutana na baba yake mahali, na wote wakasomea neno la Mungu na wakawa priests. Bwana asifiwe. Siku moja Abe akiwa anahubiri, akiwa mahali akakaribishwa na malikia.
Malkia alipomkaribisha kwenye her private chapel, alipomkaribisha huyu malkia akapewa nafasi Abe aweze kuhubiri, na baba yake alikuwepo pembeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sielewi kama kulikuwa na microphone au hapakuwa, lakini aliposimama alipitisha sentensi chache akapaniki. Kwa hivyo hakuweza kuendelea kuhubiri. Baba yake akamwangalia, baadaye baba akamsogelea, akamnong'oneza. Alipomnong'oneza, Abe akarudi. Ule umati, wale watu wachache waliokuwa kwenye private chapel ya Malikia wakamuona tena amerudi, na baadaye alipoendelea kuhubiri, alihubiri fluently, akachapa injili, akafundisha alichotakiwa kufundisha. Nini ninachotaka kuzungumza mahali hapa? Kuna watu katika maisha, inawezekana wazazi, ndugu, tukapita mahali tukahamaki, tukasimama, tukawa na stress, depression, yani mshangao, tunajiuliza tunafanya nini? Sikiliza, Mariamu nilikwambia alipobeba mimba na unabii ule uliokuwa umetolewa au maneno yale na malaika aliyoyatoa, hakwenda kwa mashosti wa mtaani na kuanza hivi kweli inawezekana kabisa eti hakwenda kwa matapeli, alienda kwa Elizabeth. Yeye Elizabeth alikuwa amebeba kusudi la Bwana, alikuwa amebeba mpango wa Bwana, na yeye walipokutana, kumbuka mmoja amembeba boss. Bwana asifiwe. Mmoja amebeba Yohana, mwingine amebeba Yesu. Nani boss? Yesu. Mariamu aliposalimiana na Elizabeth, Biblia inasema Elizabeth akasikia kule tumboni katoto kanaruka, kanashangilia, kana saluti, maana aliyekuwa kwenye tumbo la Mariamu hakuwa mtoto wa kawaida. Bwana asifiwe. Abe alisikia neno kutoka kwa baba yake, and that word lilimtoa mahali alipokuwa amekwama. Unasikia? Mariamu inawezekana pamoja na kumkubalia malaika, lakini ndani yake bado alikuwa anajiuliza hivi inakuwaje? Akaenda kwa mtu sahihi kutaka ushauri, kuconfirm kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Ninachotaka kusema hivi, katika maisha yetu kuna kina baba wamekwama katika ndoa zao, kuna kina mama wamekwama katika ndoa zao, kuna wafanyabiashara wamekwama katika biashara zao, kuna watu ambao wana vipawa wamekwama. Wewe mwanafunzi, masomo yako yanakulemea, halafu naenda kutafuta ushauri kwa mtu anaye dodge lectures. Kwake assignment kufanya ni muujiza, halafu ndo naenda kutafuta msaada au ushauri kwake. No, unachokitafuta ni kukwama mahali. Unahitaji mtu atakaye kusaidia, unahitaji neno la mtu ambaye atakusaidia. Kumbuka, Mungu anapitisha mpango wake maishani mwako. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu liko jambo ambalo Mungu anatamani aweze kupitisha katika maisha yetu, lakini kuna nyakati ambazo tafuta, sikia, tafuta mazingira ambayo unaweza ukasikia neno likakusaidia. Unaweza ukasikia neno likakupa faraja, likakwambia songa mbele tena katika jina la Yesu. Israeli ikiwa imezungukwa na maadui nyakati kama hizi, Mika anapozungumza haya, maadui mara nyingi Mika anatamka juu ya mtawala sasa Baada ya kuwa ameonyesha maadui, anazungumza juu ya mtawala atakayekuja, na atakuja akitokea katika mji wa Bethlehemu. Hebu sikiliza. Israeli mara nyingi ilizungukwa na maadui, ilikuwa sieged. Na neno kusiege kibiblia au katika mambo ya kimilitary, kijeshi, ili waweze kuwamaliza walichokuwa wanatumia maadui, walichokifanya ni hivi: waliwahi kwenye malango makubwa, wanazuia kutoka mtu yoyote, halafu wanajeshi wote wanazunguka mji, wanauzunguka. Wanachokifanya pia, kama kuna mfereji wa maji unapita ndani ya ule mji, wanahakikisha wanaziba yale maji. Sikia, mtakunywa yale maji kwa muda kadhaa, kwa sababu ni mji wote. Mtafika mahali maji, chakula na facilities zingine mnaishiwa, mko under siege. Hebu sikia, kama chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam kizungukwe, wanahakikisha wamekata bomba la maji, mageti yote yamezungukwa. Huku mikate tutanunua itaisha, si mnajua mikate. Tutaenda Kariakoo, tutaenda cafeteria, tutaenda wapi kwingine pote, hizo tulizonazo kwenye friji zitaisha. Wanafunzi sijui wangapi wanafunzi wana friji. Halo, Bwana asifiwe. Wanafunzi wangapi wana friji? Hakuna, si ndio? Tukishazungukwa na maadui, ndicho kilichokuwa kikiendelea kwa taifa la Israeli au kwa mji fulani ambao umekusudiwa. Bethlehemu, hebu sikia, akatokea Bethlehemu huyu mtawala, mji ulio kama maili 5 kutoka Jerusalem. Na Biblia imezungumza juu ya Bethlehemu uliye mdogo, hajulikani kwenye miji ile. Lakini nini kilichotokea? Yesu alipozaliwa, Yesu alipojitokeza katika ule mji, mambo yalibadilika. Jiografia, ramani ya dunia ikaanza kutazama vizuri, na watu wakaanza kuelekea mahali pale Bethlehem. Mpaka leo ninapozungumza, watalii maelfu na maelfu wanaulizana na wanaingia mahali pale. Revenue ya mahali pale, acha nikwambie, ni pesa nyingi. Yule aliyekuwa anadharauliwa, mfalme wa utukufu alipotokeza kwenye kile kijiji, kwenye lile eneo, upende usipende, utaitambua Bethlehem. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikasema hivi, kuna maisha, kuna nyakati zinakuja, wapende wasipende kukuita kwenye bodi yao, wapende wasipende kukualika kwenye vikao vya familia, wapende wasipende kukualika kwenye baraza, wapende wasipende kukualika kwenye mkutano, wapende wasipende kukualika sijui kwenye shida. Kuna nyakati watakutafuta wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna nyakati wanakaa kule Chamwino wanaulizana, huku Tanzania kuna nani, wapi? Wanaanza kupita kwenye kila eneo kushtuki, kuna mtu. Sikiliza, yako mambo yanakuja. Amen. Yako mambo yanakuja. Haleluya.
Amen.
Mimi nataka kusema mambo haya ambayo Masia anayezaliwa, Mika anayemzungumzia, huyu mtawala ambaye ni Yesu, amekusudiwa kuwaunganisha watu wake, to reunite the Jewish, the God, the people of God. Amekusudiwa awaunganishe. Kumbuka Waisraeli walitawanyika. Sasa lengo la huyu mtawala kuja ni kuwaunganisha. Hata leo ajenda ya Yesu ni kuwatafuta wale waliopotea, awaunganishe Wawe na mahusiano mazuri na Mungu wa mbinguni. Wako watu wamepotelea makanisani, wako watu wamepotelea kwenye kila eneo ya maisha wanayoyajua, lakini mtawala huyu anayekusudiwa, anayetabiriwa na Mika, anatakiwa aje awalete watu wa Mungu waunganike. Jambo la pili, huyu mtawala anakuja kuwachunga, kuwajali, kuwaangalia, na sio hivyo tu, kuwaonyesha wako na ulinzi. He will care his people and give them security. Sura ya 5 ule mstari wa 4. Huyu Mesia, huyu Yesu anakuja kwa namna ya kipekee. Hebu nikwambie jambo hili. Tumehakikishiwa ulinzi, watu wa Mungu. Tumehakikishiwa mamlaka, ulinzi katikati ya maisha yetu. Nataka kusema hivi, wewe unayelia na kuogopa, saa zingine hata nyumba hiyo haulali, yuko Mungu ambaye amekuja kutuhakikishia care, lakini pia ulinzi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ulishawahi kukutana na mwanamke au mama anaiogopa nyumba, akitaka kwenda kulala anatafuta hata katoto ka miaka 2, wawe nako tu huko ndani, eti kamsaidie. Bwana asifiwe. Ilishawahi kukutokea na wewe? Ulishawahi kuona? Hivi yule mtoto wa miaka 2 hata kama nini nge akijitokeza atasaidia nini? Ila nadhani kuna ka psychological issue hapo, yani tu ile kelele kelele, huyu mtu anajisikia kuna mtu yuko naye, lakini chochote kikitokea hawezi akafanya kitu. Lakini Mungu anatuhakikishia. Jirani yako ananisikiliza? Jirani yako ananisikiliza? Una uhakika? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo huyu mtawala anakuja kulifanya, atawaharibu maadui wa Israel. Sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. The ruler will destroy Israel's enemies. Acha nikwambie mtu wa Mungu, unapomwamini Mungu katika maisha yako, Mungu anakuwepo kupambana na maadui zako. Isaya 54 inasema kila silaha itakayosimama kinyume nawe haitafanya nini? Haitafanikiwa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Natamani ujivunie jambo hili wewe uliye na Yesu, ya kwamba yuko Mungu anayekulinda na maadui, na ameahidi ya kwamba Mungu atakupigania. Tena Biblia inasema basi mkaribieni Mungu naye. Jirani yako sasa shida, sio wanasoma Qur'ani, mimi sielewi. Hebu muulize we jirani, ume specialize kwenye nini? Bwana asifiwe. Basi mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tena mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Hii ni kitu ambacho Mika anakizungumza, huyu mtawala anapokuja kwetu, kwenye hiyo ofisi yako, kwenye hiyo nyumba yako, kwenye hiyo ndoa yako, biashara yako, kwa watoto wako, kwa masomo yako, kila kitu Bwana atakupigania. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine, huyu mtawala anachokuja kukileta kwa Israeli, atawapa Israeli nguvu kujitawala, na hiyo nguvu inaonekana pia au itaonekana katika vita, military power. Sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 11. Na haya yalitokea miaka, lakini hata leo tunaweza tukaona akili na ugunduzi wa uvumbuzi wa silaha za kutisha mpaka mataifa makubwa, na wao wanaweka oda za kutosha wanunue silaha kwa Israeli, taifa ambalo lilidharaulika. Sio kitu cha kuangalia hivi hivi, iko kwenye maandiko mpaka leo.
Unaweza ukaiona Israeli inavyotisha, na kuna watu wataendelea kusema unajua mambo ya kisiasa yako kwenye Biblia. Biblia inasema huyu mtawala atakuja kuachilia nguvu, ataleta nguvu, Israeli itakuwa na nguvu. Jambo jingine, mtawala ataharibu ibada chafu za uongo ndani ya Israeli. Sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Mtawala, yani Yesu, atakuja kuharibu ibada. Kulikuwa na high places ambazo wako watu walioabudu Mungu wa kweli, lakini wengi waliabudu miungu Baali na Mashtoreti. Sasa mfalme anayekuja anakuja kuharibu ibada chafu. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi, kuna watu maisha yetu hatujamwandama Bwana na kumwachilia tumwabudu yeye. Bado tunatangatanga kwa waganga, bado tunatangatanga kwenye nyumba za kuabudia huku na kule. Yaani kuna ibada ambazo zinatisha, ibada za uongo ndani ya Israeli, hata ndani ya kanisa la Mungu kuna watu ambao ibada zao ukiangalia kuna mahali wanachafua moyo wa Mungu. La mwisho, Bwana atawahukumu mataifa wale wanaompinga. Bwana atawahukumu mataifa wanaompinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokwenda kuomba, natamani uchukue jambo hili. Maisha yako hivi yalivyo, Mungu anatamani ayatawale. Akisha yatawala huyu Mungu wa mbinguni, kuna kusudi lake linapita mahali pale. Ndugu zangu, kuna watu mko hapa, kijiji kingeulizwa kipige kura, huyu tumtume, yani katika hii kindergarten tumruhusu amalize, halafu aende kuwa CEO mahali fulani. Kuna vijiji vingekataa huyu. Kuna vijiji au maeneo yangeulizwa huyu anakwenda kuwa profesa mahali, yangesema huyu. Kuna watu wangeulizwa huyu anaenda kuwa mfanyabiashara mkubwa Kariakoo, huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata wengine sio kijiji, kuna watu hata ndani ya familia wangeulizwa, unadhani kaka zake na Daudi nini kilichotokea? Huyu ameacha mbuzi, ameacha kondoo, anafanya nini hapa? Hajui chochote, fukuza. Mfalme Sauli akasema tulieni, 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 nimesikia na kaushuhuda, hebu acha tukasikilize. Hey, David, what happened? Ulifanya? Akasema nilipokuwa machungani, dubu walikuja, simba walikuja, nikawararua. Acha nikwambie, wale ambao walimcriticize Daudi walimuona kwa macho yao anakata kichwa cha Goliati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu inawezekana wewe umepita tu smoothly katika mapito ulio nayo, lakini kuna watu wanalia wanasema, shangazi alivyonicheka, baba alivyonicheka, mama alivyonicheka, yule mchungaji alivyonicheka, maisha yale yalivyoendelea, mwajiri mwenzangu ilivyotokea. Kuna watu wamepita mahali kwa mbinde, kwa nguvu, lakini Bwana amekujalia. Asubuhi nilisema msinione hivi nimerefuka wakati nachumbia mke wangu, I say Bwana asifiwe. Nilikuwa mwinjilisti nahubiri Injili. Unajua, waliposikia wengine nimeenda kuchumbia huyu dada, wakapeleka mapendekezo, wakapeleka makatazo. Hivi ukoo wetu mbona tunataka kuwaibisha? Mwinjilisti wa fedha za kuchangiwa changiwa kanisani kwenye tule tu vyombo, yani mtoto wetu ndo aende kuwa anachangiwa changiwa. Sio wote wali, lakini unajua kwenye koo kuna wazungumzaji.
Sio wazazi, sio, lakini wapo, utadhani wameajiriwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani wewe wangekupa nafasi watu wa VETA waseme huyu hakuna, hawezi, haiwezekani. Itakuwaje? Yaani huyu hafai kuwa CEO wetu, huyu hafai kuwa nani yetu, huyu hafai kuwa nani yetu. Yaani wako watu, hata kuna mahali pengine huyu hafai kuwa mchaplain wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya hayo lazima yawepo ili Betlehemu aliyeshushwa, aliye mdogo, mwana wa Adamu anapopewa nafasi kwenye kila eneo la maisha ya mtu, Yesu akitawala ofisi hiyo, Yesu akitawala familia hiyo, akitawala ndoa hiyo, akitawala biashara hiyo, akitawala masomo hayo, hapo ndipo mwana wa Adamu anatangaza na kusema, now I crush the enemy ambaye amekuoppress kwa muda wa kutosha. Na Bwana anatangaza ushindi katika maisha ya mtu wa Mungu. Anayeamini aseme amen.
Amen.
Simama tuombe. Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba ufunike macho yako, tumwambie Bwana jambo hili. Maishani mwako kuna kitu Mungu anataka apitishe. Kuna maadui wamekuzingira na wewe hauelewi cha kufanya. Kuna watu ambao kazi yao is to oppose you. Na Mungu amesema atawapinga watu hawa. Lakini pia Mungu ameahidi kukupa nguvu. Kuna mahali umechoka. Kuna mahali unalaumu tu mambo yaliyotendeka yale. Unahitaji kunyanyuka mahali pale usonge mbele. Maana Mesaya amekuja kwetu, amekuja kwako akutangazie mwanzo mpya wa maisha yako. Funika macho yako, nasema maneno haya. E Bwana Yesu, mimi niliye Betlehemu, maisha yangu nayajua.
Ee Bwana Yesu, mimi niliye Bethlehemu, maisha yangu na
Kwa mara nyingine tena ninaufungua moyo wangu.
mara nyingine ninaufungua moyo.
Karibu Yesu, tawala Yesu, niongoze Yesu katika mapito yangu.
Karibu Yesu, tawala Yesu, niongoze Yesu katika mapito yangu.
Sijafika bado, safari ni ngumu, ninakuhitaji Yesu, niwezeshe, tembea pamoja nami, nifungue macho yangu, giza lililonifunika liondoe.
Sijafika bado, safari ni nakuhitaji Yesu, niwezeshe, tembea pamoja na fungue macho yangu, giza lilonifunika liondoe, wewe uliye nuru,
Wewe uliye nuru, utawale maisha yangu kuanzia sasa na milele yote, katika jina la Yesu.
tawale maisha kuanzia sasa na milele yote, katika jina la Yesu.
Acha tuombe. Baba, asante kwa mtoto wako huyu, ninaomba neema yako na uweza wako ikawe juu yake katika jina la Yesu. Mvushe yeye aliye Betlehemu mdogo, ambaye Bwana inawezekana amedharaulika hata hafai, lakini wewe Bwana mbele zako ni mtu wa thamani, anafaa. Msaidie, mpe neema ya kusonga mbele, mpe neema ya kunyanyuka tena, mpe neema ya kujiona ni wa thamani. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwelekeze kwa watu wazuri muhimu wanaoweza wakasema neno moja kwake na yeye akapiga hatua tena. Mondolee roho ya kulalamika, roho ya kunung'unika, roho inayomkatisha tamaa, roho inayomnyima muda wa kuomba na kusoma vitu vizuri na kutafuta watu wanaoweza wakamtia moyo. E Mungu, simama pamoja naye, na hiyo nguvu ya giza iliyotanda maishani mwake ninaiamuru imwachie katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. We give you all the glory, King of Kings. We thank you. We bless you. The ruler, we invite you. Take charge. Take charge. Take charge. In every aspect of our lives, take charge. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Na watu wa Mungu tuseme amen. Amen.